Dogo. Karibu mdogo wangu. Mambo anasema. Uko poa? Karibu.
Ndugu yako umemuona bwana?
Nimeona mdogo wangu surprise ya kibabe sana hii.
Mdogo wako huyo hapo bwana.
Sana tena sana.
Amekuwa mtu kwaje?
Fresh.
Uko fresh sasa hivi?
Nyama.
Amani imetawala. Umemuona mzee?
Nimemuona.
Mbona ni kama hadi unashindwa kuongea mdogo wangu?
Unajua ni fulani hivi furaha. Unajua ndugu wawili wanapokutana muda mrefu hawajaonana, kwa hiyo kuna shauku fulani hivi. Kwa hiyo niseme tu
Mbogi sikutegemea kweli. Ni surprise sana. Sana tena sana. Kabisa.
Nakubali. Ukimwona Nyago ni vitu gani ambavyo unavijua kutoka kwake na vitu gani ambavyo unajifunza sana kutoka kwake?
Nyago ni mtu ambaye tuseme kitambo sana najifunza kutoka kwake na bado, yani kabla sijatoboa, tuseme kabla sijawa hivi ndio karibu na Nyago. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Nyago. Kwanza Nyago ni mtu mpambanaji, ni mzuri sana. Yaani kujiforce sehemu ambayo alipo, yani kujipush, anajipush hivyo hivyo ili watu waweze kumsikiliza, na imani Mungu kamfungulia milango. Kwa namwombea kwa Mungu.
Ulikuwa chini ya level yake kipindi hicho, alikuwa anataka kusign.
Sikuwa chini ya level, lakini nakumbuka kulikuwa na kipindi fulani kulikuwa kuna mtoto alitokea kuna mkubali, ila meneja yangu nilikuwa na meneja akasema kama nataka kumchukua dogo na mimi chukua chini ya level, maana huwezi kumchukua tu unajua.
Okay. Nice. Bwana mdogo wako huyo hapa bwana. Tukaona bwana tukapokea simu bwana mdogo yupo hapa, inabidi aje akutane na Nyago hapo kwa sababu kitambo sana hapo.
Mimi sijui niseme nini, lakini kikubwa mpaka nimejikuta niko nyumbani. Unajua hao ndio wadogo zangu ambao kwamba najivunia. Ya ni mtu ambaye tumejivunia sana kwa nyumbani. Ni mtu ambaye kwamba tunajivunia muda wote. Ya, kwa hiyo yeye ni bendera na bendera sasa hivi mabendera mawili yakikutana. Naamini mimi nilichomzidi mimi ni pombe tu uongo. Kwa sababu ninafanya sana watu kuogopa. Iko kwenye game.
Kwenye game.
Ndio kitu ambacho mimi nakipambania kupush watu kuogopa.
Okay. Kuna ngoma labda mnaweza mkategemea sasa hivi, labda ngoma yako wewe umshirikisha mdogo wako au mdogo wako ana jambo lake anataka kushirikishe wewe.
Yaani hiyo haiombi hata uongozi uongee. Mimi mwenyewe tunasema mdogo wangu fresh. Kama yeye atakuwa ready kwa sababu naamini yeye sasa hivi kwenye uongozi mkali. Vipi kwa upande wako?
Vipi mdogo wangu?
Mimi kwangu na jambo vizuri na imani ndugu wawili wanapokutana basi lazima kutokee kitu kikubwa na yani unajua kazi kufanya kazi kwa fulani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukasaidiana kwa kitu kikubwa. Kwa mimi namjua ila unajua uongozi ndio unajua mafanikio tu bila uongozi.
Meneja si yupo? Meneja njoo basi. Meneja bana, hapa jambo la bidi lifanyike. Haiwezi kaa hivi hapo isitokee.